Mambo vipi mwana SnS? Wakati mwingine mzuri sana. Hii iko tofauti, kuna vitu vingi viko mezani hapa. Hii yote ni katika kutuandaa kwa ajili ya ujio wa album yake Kayumba ambayo inaitwa Fine Tape, au sio? So ni vitu tofauti. Kwanza kuna champagne hapa ambayo imewekewa label ya Fine Tape na nini, au sio?
Yeah. Inabidi tufungue kwanza kabla stori zote.
Lazima tuifungue hii wakati tunaongea huku tuna sip some champagne hapa.
Eh. Hivi unajua kufungua champagne?
Najua ya hizi mke wangu anaziletaga sana hizi.
Ah.
Ehe, na mimi ndio mpenzi wa champagne za hivi. Nimeona mwanzoni nimekuuliza kwamba je, humu kuna mambo yetu yale au vipi? Ukasema hii neutral hii, mtu yeyote anaweza kuipiga, au sio?
Yeah.
Uzuri wa hizi pia huaga zina nani mbwembwe sana, kwa hiyo hata kidubwa chake akiruki. Hebu niambie kwanza hii nini hii? Yaani ni creativity kubwa sana hii.
Yeah.
Nani kaja na hilo wazo?
Kiukweli sisi, mimi na uongozi wangu, tulijaribu kutuliza akili katika kufikiria jinsi gani tuna introduce albamu yetu, kwa sababu albamu nafikiri wasanii wengi wamefanya, ukianzia Tanzania, nje ya Tanzania, wasanii wengi wamefanya albamu na zimefanya vizuri pia.
Ah? Ah. Yeah. Okay.
So mimi nilitamani kufanya kitu ambacho kingekuwa tofauti, lakini pia kingepush pia albamu yangu katika namna moja au nyingine.
Yeah.
Yeah, asante sana.
Au sio? So cheers kwanza. Cheers kwa Fine Tape, sio?
Tape.
Mhm. So tulikuwa tunaongea kuhusiana na ubunifu. Wow, nice.
Yeah.
Ubunifu. Nimependa sana jinsi ambavyo pia umehusisha watu mbalimbali, mastaa, nimeona Wema miongoni mwa watu wengi, nimeona Whozu, karibu kila mtu.
Yeah.
Hiyo ni nini hii hapo?
Hii ni kadi ya mwaliko
Ah.
kwa kabisa SnS mwaletea kabisa, yani hii ni yenu kabisa.
Hii umetuletea sisi. Nice. Album listening party invitation, Fine Tape Kayumba, tarehe 2, ni kesho.
Yeah. Yeah, ni kesho.
Okay. Uncles Masaki, Dar es Salaam, inaanza saa 2 usiku. Wow, thank you mzee.
Asante sana.
Sawa, so hiyo ni invitation tumeletewa, lakini tuna kitu kingine hapa. Hiki hapa ndo na hamnacho kwelikweli. Nijue humu ndani kuna zaga gani humu, au sio?
Kuna kitu gani?
Kwanza kabla tuja unbox, hapa juu unaona kwamba hii ndio itakuwa cover ya album au
Yeah, hii ni cover ya album.
Okay.
Lakini cover ambayo itakuwa na nyimbo za album itakuwa tofauti kidogo. Mimi bado sijaposti list ya album.
Yeah.
So hii ilikuwa ni utangulizi wa jina la Fine Tape.
Okay.
Yani tulikuwa tuna introduce this is name Fine Tape ya album.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah, so tuliamua kutengeneza hichi kitu.
Kwa hiyo ile post ya playlist ya tracklist hiyo bado.
Yeah.
Kwa hiyo hata hapa sitaki kusema, ni siri yangu mimi.
Hiyo bado. Yeah, yani hiyo inabidi siri yako wewe na unaone wewe.
Ah, okay. Nilitaka ni share na wewe bwana, kwa sababu nishaona hapa by the way walioshirikishwa.
Yeah.
It's crazy, yani kuna watu ambao sikutegemea kabisa kama ningewaona humu kwenye album, wa nje na nini na wa ndani. So nisi spoil hiyo surprise ambayo ye mwenyewe Kayumba atashare na mashabiki wake kwenye Instagram.
Yeah.
Nitabaki nao mimi, au sio? So tufungue hiki kibox nione humu ndani ndugu yangu kaniletea nini.
Asante sana.
Ushazifungua sana, kwa hiyo unajua unaanzia wapi.
Nishafungua sana, najua hizi zinaanzia wapi. Usije ukaribu box lako SnS.
Au vipi mzee mwenyewe?
Nikusaidie.
Yeah, wakati huo mimi na sip some champagne hapa kutoka kwa Kayumba. Nice stuff mzee.
Asante sana.
Oh, amazing bana. Kumbe kuna umenipatia mzee. Sisi wa muziki ukipata headphones ni noma. Imewekewa kabisa branded. Oh, nice. So Fine Tape hapa everywhere.
Fine Tape everywhere. Yeah.
Okay. So hii hapa ni Bluetooth headphones.
Hii ni headphone ambayo ina Bluetooth, lakini pia Ina ngoma za Fine Tape zote zipo ndani.
Zimo humo.
Yeah, so ukipata hii headphone unapata ngoma zote unasikiliza, unapata pia kuona list ya wasanii. Yeah, lakini pia unaweza ukatumia katika matumizi yako mengine kama Bluetooth ukasikiza nyimbo zingine pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa ikiwasha nikianza kusikiliza napata play zote.
Yaani ukiwasha tu unaanza kuplay moja kwa moja.
Nyimbo zote zimo ndani.
Zina play, yeah.
Dai bana.
Lakini sasa hivi usisikize kwanza.
Sasa hivi hamna. Sasa hivi tuongee kwanza. So hiki ni kitu cha tofauti sana. Huu ubunifu, hizi ideas, nani ni nyuma ya nani ni mastermind? Mawazo makubwa sana haya.
Si niseme mastermind nani?
Yeah.
Lakini sisi kama team, manager wangu wanaonisimamia, lakini pia timu nzima kama producer na watu wote ambao tunafanya kazi, wanafanya kazi na Kayumba, huwa tuna desturi ya kukutana kila siku katika ofisi yetu na kujiuliza tunafanya nini.
Yeah. Yeah.
So hizi idea zote zimetokana kwa pamoja. Hamna mtu mmoja ndio alosema kwamba fanya hivi fanya hiki. Kwa pamoja tumefikiria tukaona tuje na kitu kama hichi. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia watu wamekipokea. So tuna feel proud sana. Yeah.
Very, very good. No, naona umekuja na timu yako.
Yeah.
Mind ukitambulisha walau watu wajue majina.
Okay, huyu anaitwa Shalala Boy, ni artist ambaye inshallah Mungu akifanya wepesi watu wataweza kumsikia.
Okay.
Yule anaitwa Mafia, ni producer ambaye ameproduce baadhi ya ngoma ambazo zipo katika hii ngoma, katika hii album, lakini pia ni producer mastering ambaye kaifanya hii album.
Okay.
Yeah, yule alikuwa anaitwa Ben B, ni manager wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Basically kwa jinsi ambavyo maongezi haya inaonekana kabisa kwamba mzee umejipanga, au sio?
Yeah. Yeah.
Kuwa na timu ni moja kati ya maendeleo, hatua kwamba msanii anajua anachokitafuta.
Yeah.
So inakusaidiaje kuwa na timu kama hii? Kwa sababu wengine mpaka sasa hivi wana majina makubwa lakini yuko mwenyewe mwenyewe yani.
Hata mimi nilikuwa nafanya kazi mwenyewe mwenyewe kabla ya hapo.
Kabla ya hapa, sio? Yeah.
Yeah, nilikuwa nafanya kazi mwenyewe mwenyewe, lakini kuna wakati unafika unaona kabisa unahitaji kuwa na timu, kwa sababu sasa hivi hapa tunafanya interview brother, kesho nafanya jambo langu la listen part ambao nimekualika pia utakuwepo.
Yeah.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika kuendelea huko. So mimi kama nakuwa nipo mwenyewe, maanake hutaweza kupata muda tu, sitaweza kupata muda wa kufanya interview na wewe brother. Lakini kwa sasa hivi kuna watu ambao wanafanya kazi huko zingine ambazo zinaendelea na vitu vikae katika usawa. Au naona ni wachache sana. Kuna dancers, kuna watu wa mabana, kuna watu wengi sana.
Yeah.
So Kayumba ni mtu ambaye ana watu wengi sana nyuma ambao wanafanya kazi kwa pamoja kufikia malengo.
Okay.
Yeah.
Fine Tape, maana yake nini? Nini idea nyuma ya jina la album?
Okay, Fine Tape ni kitu ambacho kipo fine, yani kipo sawa.
Yeah.
Naweza kusema ngoma zilizokuwa humo ndani zipo fine, lakini pia ngoma zilizokuwa humo ndani zipo katika high quality.
Ziko fine.
Ndio maana kitu ambacho kipo katika high quality huwaga kinakuwaga ni fine siku zote.
Okay.
So hiyo ndio maana ya Fine Tape. Yeah.
So process nzima ya kurekodi album hii imechukua miaka mingapi au tuseme miezi mingapi?
Process imechukua miaka 3.
Miaka 3 unaisuka tu.
Yeah, tangia nianze kurecord album nilikuwa na wazo hilo miaka 3 nyuma. So mimi na producer wangu Mafia tulikuwa tuna pia suggest ma producer kufanya katika album, na uliwaona hapo ndo wote tumesuggest mimi na Mafia.
Okay.
Yeye ni producer lakini alikuwa ananiambia inabidi ufanye ngoma na maproducer wengine. Sisi kila siku tunafanya, tushazoeana. So lazima tufanye kitu na maproducer wengine ili uweze kukua, lakini pia watu waone kwamba unaweza kufanya ngoma na producer mwingine na mwingine na mwingine. Tunaona mimi ni shahidi wa wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya na producer mmoja kazi. Ilikuwa ukitoka tena kwa huyo producer au ukashindwa kufanya naye kazi, mkashindana kibiashara, anakuwaga anadondoka msanii.
Msanii anashuka kweli.
Yeah, ipo hiyo brother. So yeye pia ameliona hilo kwangu mimi, so inaonyesha ni love, lakini pia tunafanya kazi kwa yani tuna community, si niseme vipi, tuna yani familia, tuna bond kubwa sana.
Familia. Okay.
Yeah.
Amazing, amazing. Well, leo ndo nimegundua kwamba mama yako mzazi yupo Instagram.
Na ana comment sana kwa mwanae vile vile na nini, lakini uko naye karibu sana mama, sio?
Yeah. Yeah. Mm.
Na nitaka tu nijue kwa ufupi kuhusiana na huu karibu na mama, kwa sababu sio kila mtu yuko karibu hivyo na mama yake. Tumeona Diamond yuko karibu na mama yake, Ali karibu na mama yake, na wewe mwingine pia uko hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Wasanii wengine ni ngumu kuona hivyo.
Mm.
Mama ana mchango gani katika career yako ya muziki?
Mimi sisemei kwamba wasokana mama zao kwamba hawapendi mama zao. Naweza kuta wanawapenda kunizidi mimi, lakini mimi kwa riski ambayo naipata na maisha alikuwa naishi mamangu, niliona haifai kuishi vile wakati mimi napata riski kidogo kidogo ambazo naweza nikamlisha, anaweza akala, anaweza akafanya chochote.
Yeah.
So niliona nikae naye. Mimi mamangu naishi naye sasa hivi.
Ah.
Yeah, naishi naye kabisa yani. Yani ninachokula mimi ndio yeye anachokula. Sababu kwanza ni mama mtu mzima, anahitaji kuangaliwa, lakini pia chengine yeye pia ni muda mrefu mimi sijakaa naye. Mimi uhangaikaji huu nimeanza muda mrefu sana.
Yeah.
Yani nimeanza muda mrefu sana kutoka nyumbani. Hata mzee wangu mimi hajanifaidi sana. Nilianza kuhangaika muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo yeye mwenyewe aliniambia mimi natamani kukaa na wewe. Natamani kukujua. Naweza kusema mimi mamangu kuna vitu vingi anifahamu.
Ah. Wewe ulitoka nyumbani mapema sana.
Mapema sana. Yani mapema sana kwa sababu mimi babangu na mamangu waliachana muda mrefu.
Eh. Okay.
Yeah, so mimi niliishi na mzee wangu, nimeishi naye miaka mingi sana, na naweza kusema nimeishi sana na mzee kuliko bi mkubwa.
Ah, okay.
Yeah. Lakini nilikuwa napata nafasi ya kwenda kumuona, naonana naye, nakaa naye, nikikaa naye miezi miwili mitatu naondoka.
Hapa hapa da.
Hapa ipo hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah, kutokana na mimi nilivyokuwa mdogo kuna matatizo yalitokea kifamilia.
Okay.
So baba yangu aliona kabisa huyu ni kumchukua kumpeleka sehemu nyingine. So nilitolewa Dar es Salaam nikapelekwa Rufiji kwa bibi yangu mzaa baba.
Aha.
Ndio nilipokulia huko. Yaani huko ndo alipotokea Kayumba.
Yeah.
Yeah, so nilipofika umri wa kusoma mzee ndo akaja akanichukua akanirudisha Dar es Salaam, ndio nikamuona mama sasa na akili timamu, namjua mama hivi hivi. So niliishi maisha hayo mpaka sasa hivi nimepambana, au nina sehemu nimekaa, nimemjengea mamangu pia, nimemjengea mzee, namshukuru alhamdulillah.
Yeah. Wow, nice.
Yeah, so nikaona sasa hivi kwa nini mama nimjengea kae mbali, kwa nini sikae naye? Kwa sababu muda mrefu sijakaa naye. Yeah, so nipo naye mamangu.
Wow.
Yeah.
Lakini mzee bado mnawasiliana kumuona mara kwa mara pia?
Yeah, mzee wangu mimi anaishi Chanika pia ana sehemu yake kule.
Oh, nice.
Unajua wazee kuwatoa kuwaleta nyumbani inakuwa ni ngumu sana.
Yeah, issue. Kweli, kweli, kweli. So bondi sasa hivi na mama ni kubwa sana.
Sana bro. Sana, yeah.
Yeah. Na wewe ni mtoto pekee ama kuna wengine pia?
Mimi mtoto wa kwanza kwa mamangu.
Okay.
Lakini kuna wadogo zangu, kwa mdogo wangu wa pili anaitwa Latifa, kuna mwingine anaitwa Pati anasoma. Yeah.
Okay.
Yeah.
Interesting. So interview ya leo sikutaka iwe ndefu sana. Nataka tutafanya interview nyingine album ikishatoka, tuzungumze wasanii, nyimbo na nini. Leo nilikuwa nataka tu yeye kwanza kasema aje niletee invitation lakini katika ukubwa zaidi, au sio? Lakini nikasema sio mbaya tukizungumza mawili matatu. Kwa hiyo leo nisikuchoshe sana, itakuja special day ambapo tutaizungumzia album hii na mengine mengine ambayo ungependa pia tuyazungumze. So mimi nikuache nikupe nafasi uongee na mashabiki watarajie nini. Kwanza album yenyewe lini inakuwa hewani?
Album kesho tunafanya listen part, ambayo listen part yangu mimi nakutanisha ma producer, ma DJ na ma presenter wote Tanzania.
Okay.
Ndo ambao nataka nifanye hivyo kwa sababu nimeona kuna baadhi ya ma presenter wengi wanasaulika katika ma event na wao ndo wanapush muziki.
Yeah.
Kama hivi tunazungumzia brother, hii kesho na kesho kutwa itanikuza mimi kunipeleka sehemu pakubwa zaidi.
Sure. Kweli.
So kama wasanii tunahitajika kuheshimu uwepo wenu na kujua kwamba nyinyi mna mchango gani katika game. Lakini pia ukirudi katika ma DJ, sio la kuongea, yani inajulikana ma DJ ni watu ambao ndo wanapush kazi zetu.
Yeah. Mm-hmm.
Ya, ma producer ndo wanaotengeneza. So niliona, nilipenda pia watu hao waje kusikiliza albamu yangu. Japokuwa kutakuwa na wasanii na watu wengine pia watakuwepo, ila hao ndo ambao nimewalenga zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah. So kesho tutafanya listen party, lakini tarehe 3 albamu ndio itakuwa On digital.
Oh, nice. Itakuwa hewani au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo fanya hivyo, ikishatoka support muziki wa Tanzania na kumpeleka mbele zaidi. Asante sana kwa kuja hapa.
Asante sana bro.
Hopefully tutakutana kwenye uzinduzi na baadaye tu organize interview nzuri zaidi na ndefu kwa ajili ya maisha yako na kuzungumzia album hii.
Yeah.
Thanks kwa heshima uliotupa, au sio?
Asante sana bro. Asante sana bro. Pamoja.
Nikushukuru sana wewe kwa kuwa nasi katika interview hii na Kayumba. Next time tutafanya interview ndefu zaidi ili kuweza kuyajua mengi ambayo yametokea katika maisha yake kuanzia kwenye BSS mpaka leo hii. Frederick Bundala Skywalker, asante, kwa heri.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.